Ni ibada ya maombi ya amani kati ya jamii zinazoishi Kajiado na Kiambu katika jitihada za kuondoa uhasama wa muda mrefu. Ibada hiyo iliongozwa na manaibu kamishna kutoka Kiambu na Kajiado kwa ushirikiano na viongozi wa makanisa na hata wazee wa jamii hizo mbili. Viongozi wote mmoja hadi mwingine wakisisitiza umuhimu wa kuishi kwa amani.
Na tumekuja kupanga ama kuhimiza wengine hiyo amani ambayo iko iendelee. Na huu mpango umefanywa na Peace Committee ama kamati za amani za kutoka pande ya Kajiado na kutoka pande ya Kiambu County.
Tulikuwa na wakati mgumu, wakati tulikuwa na shida ya warani, wizi wa mifugo, lakini kwa sasa tumetulia na tulikuwa tunataka tu kujikumbusha ambapo tumetoka na mahali tuko sasa hivi.
Wakati huo huo, wanaomba wakazi kutowaficha wahalifu wanaojificha ndani ya jamii hizo na kuwapiganisha, huku wakikubaliana kukabiliwa kwa wahalifu wote watakaopatikana na makosa ya wizi bila kujumuisha jamii yote.
Sio Wamasai wanaiba, sio Kikuyu wanaiba, ni wezi.
Wakati tunapata shida, tungependa tu kuona serikali ikaribie, ama vile huwa inatushika mkono ama inatufuatilia, iweze kutupatia ile support ambayo inastahili kuona hiyo mambo inakwisha.
Ikizingatiwa kuwa hali ya usalama hudorora zaidi msimu wa kampeni, sasa wanawahimiza wanasiasa kukoma hulka ya uchochezi wa kikabila na badala yake kuendesha kampeni za amani.
So wanasiasa wanapotoa matamshi yao wakaweze kutoa matamshi ambayo haitakuja kufuruga amani ambayo tunaye siku hii ya leo.
Utata kati ya jamii za kaunti hizi umekuwa kikwazo kikubwa katika kupiga hatua za kimaendeleo, kuona hata baadhi ya jamii zimewapoteza wapendwa wao kutokana na vita baina yao. Baada ya uhasama katika mpaka huu wa kaunti za Kajiado na Kiambu, jamii na viongozi wao wanaongoza katika kampeni ya kudumisha amani na haswa msimu huu wa kampeni. Paul Njau, K24, Kiambu.